Hi Jiba, nimekutumia mara ya kwanza ile, nadhani umeiona fresh. Sasa hii ya pili nimeona nikutumie demo kidogo, alafu uone jinsi ambavyo unaweza ukaweka mechanism yako ya remote controlled na mechanism zako zote ambazo nimesema. Nimeona kwamba kuna unit tatu. Sasa tizama hii ya mechanical adjustable kwamba hiki ndio kinakuwa kama vile hapa ndo hii inakuwa ni sehemu fixed, sehemu fulani kama ni sehemu ya bati au somewhere else. Alafu then hii sehemu hii ambayo nimeiselect hapa, hiki kidude hichi, wakati huo mtu anakuwa hizi hii sehemu ya nati, kama vile kuna slot hapa, hii sehemu hii slot hapa kuna nati. Wakati huo hii nati waga inakuwa loose namna hivi. Ikisha kuwa loose, mtu ana uwezo wa kushika hiki kidude hichi kama kilungu hiki ambacho kimekuwa rangi ya blue, anaweza ya kukiturn up jinsi inavyoonekana hivi, anaweza kupeleka juu au kashusha chini. Sasa ikisha kwamba imeshuka chini somewhere hivi, unaweza ukarudi tena hapa ukafunga ukakaza na nanili yako na nati unakaza hapo fresh, kuhakikisha kwamba ile position ambayo imeiweka haiwi disturbed. Wakati huo ukishaweka fresh hapa, kipindi una rotate ile hapa ile ambayo nimeselect blue, kipindi unapeleka juu na chini, hii sehemu inakuwa ina hii nut inakuwa ina allow motion kama unavyoiona hii inakuwa ina allow motion, kwamba kiasi kwamba hili dishi lako inakuwa linapanda juu na kushuka juu kupitia hii sehemu hapa hapa hapa. Kwa hiyo inapokuwa ina allow hapa inakuwa inazunguka kama inavyoonekana hapa, ehe, namna hii. Sasa wakati huo hiki kwa kisha kwenye position fulani unakuja kubana somewhere hapa. Hii slot ni kwa ajili ya so kutoka hapa mpaka hapa inakuwa ni nati ikifika mwisho, this mini dish limeshuka mpaka chini. Ikifika mwisho kwa chini hapa, hapa ndipo pa select, hapa ndipo pagusa, ina maana dishi lako limepanda juu kiasi sana. Kwa hiyo unakuwa una adjustable hapo, unafunga nati na kaa sehemu ambako umeposition wewe mwenyewe manual, ambao tumeita, nimeona umeandika pale mechanical adjustable. Sasa hii sehemu ndio ambao unaweza ukafanyia mechanism yako ukaweza ukaweka automation yako ili kuweza kutumia remote ya TV ambao nadhani utaiprogram.